Ulileta nuru ulimwenguni Baba, na giza ambayo imeinuka. E Mungu, ninaomba mbele zako, ninanyenyekea chini ya miguu yako, nikitubu dhambi na makosa kwa wote waliotenda kwa kutokujua, kwa wote walioshirikishwa bila kujua, na kwa wote waliotenda kwa kujua na wakatenda. E Mungu na isirini, suluhisho la shida ya ulimwengu lisitoke kwa mikono ya giza, bali litoke kwako Baba, kwa kuwa wewe Mungu unaweza. Wewe unaweza, uliotupigania kuleta uregesho wa agano ya uzao wa kwanza. Baba, naja mbele zako nikinyenyekea asubuhi ya leo, naomba tu nitumie kama chombo. E Mungu, nena na mawazo yangu, nena na anga hii. Nasunguka mahali hapa na ulinzi mkuu, navunja madhabahu zote za giza, hazina uwezo na mamlaka juu ya wa kwanza wako. Baba, ni asante kwa kuwa unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Leo nitaenda kuongea juu ya kudai uzao wako wa kwanza, kwa sababu Mungu amekupigania na akakuregeshea uzao wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kuanzia mwanzo mwanadamu alivyotenda dhambi akaleta laana kwa uzao wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu Mungu alimuumba mtu wa kwanza ambao ni Adamu, na katika Adamu uzao ukatoka, na katika hali hiyo akatenda dhambi. Alipotenda dhambi alitafuta kujitetea kupitia wanadamu, akasema ni mke ndiye ulionipa ndiye alitenda haya. Lakini kwa kuwa yeye hakutumia nafasi ya uzao wake wa kwanza, Mungu hakumwacha hivyo, akawachilia laana juu yake, na ndipo dunia ikatoka katika kisasi kilicholaaniwa kupitia katika kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Ibrahimu kulikuwa tena kutafuta suluhisho kupitia kwa mwanadamu. Sara akaona ya kwamba amekuwa mzee na hakuna atakayorithi kilicho cha kwanza atakaorithi mali ya Ibrahimu. Akamwambia ya kwamba chukua huyu mjakazi angalau ukapate mtu ambaye atarithi. Lakini hapo hapo Mungu akakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni haki Ishmaeli aurithi, lakini kwa Mungu huo haukuwa mpango wake kwa maisha ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo kukapatikana Isaka. Haleluya.
Amen.
Kulipopatikana Isaka, mambo hayo yakaendelea kupigana na uzao wa kwanza. Ni kwa sababu hiyo ndipo Rebeka alipopata hao watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo, walianza kupigana katika tumboni. Na kumbuka ya kwamba tumbo ya Rebeka ilikuwa imefungwa. Isaka akamwomba Mungu akafungua tumbo ya Rebeka. Alipopata hao watoto wakapigana, ikawa ya kwamba Rebeka kwa sababu ndiye anapata ile uchungu na ndiye ana experience, akamlilia Mungu akamwambia kwamba ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile taifa ndogo ile taifa kubwa litatumikia taifa ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ilipofika wakati huo, alipopata habari hiyo hakumwelezea mumeo. Walikaa hivyo, na mmoja akawa mwindaji.
Mawindo. Lakini kwa sababu Mungu aliponena na Rebeka, na Rebeka akakosa kutokezea hilo jambo, ikabaki katika moyo wa Rebeka, na ndipo ilipofika wakati wa baraka na urithi wake haukumwendea Esau, ulimwendea Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo nataka nikuambie kwamba baraka siyo mali unayoona na macho yako. Baraka ni baraka iwe juu yako kwa kile unachofanya, kupatikane kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Esau wakati ndugu yake anapobarikiwa hakupewa hata ng'ombe, hakupewa hata sufuria, hakupewa hata farasi moja, hakupewa hata ng'ombe moja. Biblia inasema ya kwamba mzee huyu alinena baraka juu ya Yakobo, lakini Esau akauliza, hakuna hata mbaraka mmoja. Akaambiwa ya kwamba itabidi umtumikie kwa sababu nimetoa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingekuwa baraka ni ile mali inayoonekana, Isaka akamwambia Esau, mwanangu huyo ameenda, angalia hizi ng'ombe, angalia huu urithi nilioupata kwa baba yangu Ibrahimu ni mkuu, unalia nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ikabidi huyu mtu atoke. Na ndio nataka nikuambie, baraka za Mungu lazima ufanye bidii, si atulale tu useme nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo hakupata amani kule alikoenda, alipata changamoto, alipata kudanganywa, alipata kudhulumiwa, lakini alibaki katika kumlilia Mungu na kutafuta suluhisho kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo nakwambia asubuhi ya leo tuombe Mungu suluhisho lisipatikane kwa giza, bali suluhisho lipatikane kwa Mungu, kwa sababu kinachopatikana kwa Mungu kina uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachopatikana, suluhisho likipatikana kwa Mungu lina uzima wa milele. Suluhisho likipatikana kwa giza lina mateso ya milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo nataka nikwambie ya kwamba wakati huo watu waliishi katika kuteseka, wakati ule watu waliishi katika kuumia, na ndipo napata ya kwamba licha ya Yakobo kubarikiwa na watoto, mzao wake wa kwanza Rubeni alikaa katika njia ya kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaangalia ulimwengu, manabii wakamlilia wakitubu, akasema nifanye vipi? Na ndipo akainua mzaliwa wa kwanza wake, akainua mzaliwa wa kuleta agano, akainua mzaliwa wa kubeba uovu wetu, akainua mzaliwa ambaye ataukomboa ulimwengu. Na huyo mzaliwa wa kwanza wa Mungu ambaye alileta urejesho ni Yesu Kristo, na ndiye anayopigwa wakati wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo wakati anapozaliwa, huyo shetani aliyemtafuta Adamu alikuja kumtafuta na yeye wakati anapotafuta cha rohoni, na ndipo alipofika wakati akona njaa, ndipo Ibilisi kwa mfano ya nyoka aliyemwinukia Adamu akaja kwake na majaribu, akamwambia ya kwamba unaweza ukageuza jiwe iwe mkate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Yesu alikuwa amejua habari ya Esau. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kupitia ya chakula, akamwambia shetani ya kwamba mtu hataishi tu kwa mkate peke yake, bali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakataa kupata suluhisho kutoka katika giza, na ndipo Yesu hakubeba laana kutoka kwa Mungu.
Asifiwe. Akakuja akatafuta njia ya kutaka kumjaribu Mungu, na ndipo nataka nikuambie kwamba hatutamjaribu Mungu kwa mabaya.
Amen.
Sawa, mwingine atasema ya kwamba mbona nyinyi mko hivi, mnasema Mungu anaweza na mnafanya hivi. Hatuwezi tukamjaribu Mungu kwa kushindana na mtu mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli shetani aliinuka na maandiko akasema, akampeleka katika hekalu juu, akasema malaika, imeandikwa watakugusa hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu Kristo akakumbuka Torati, kwa sababu wakati wa Musa kuliletwa Torati, na ile Torati ilipoletwa hakuna yeyote ataliyoifuata. Kulikuwa na sheria, amri zilitolewa, lakini hakuna yule aliyozifuata, bali walizitumia kuhukumu. Na ndipo Mungu akasema ya kwamba nimemleta mwanangu mpendwa, sababu aliupenda ulimwengu, si auhukumu ulimwengu, bali auweke kwa njia iliyo laini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo Yesu akamjibu akamwambia ya kwamba imeandikwa, usimjaribu, huwezi ukamjaribu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamchukua akataka kufuta yale ambayo Yakobo. Najua unashindwa kwa nini wanasema ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo inawekwa full stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haisemi ya kwamba Mungu wa marehemu Ibrahimu na marehemu Isaka na marehemu, hapana. Mungu ni ya wale walio hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo shetani akamchukua, na ndipo nataka nikwambie usiangalie vitu vya ulimwengu vianze kukusumbua, vikuletee pressure. Pale angalia Mungu. Na ndipo shetani akampeleka Yesu akamweka juu, yule ambaye analeta kukomboa mzaliwa wa kwanza ambao ulipotea. Akamwambia hivi vyote ni vyangu. Biblia inasema ya kwamba alimweleza kwa ufupi, hivi vyote ni vyangu, ila ukinisujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo shetani anatumia hiyo njia wakati wote. Atakuonyesha mali, atakuonyesha vitu vikubwa, atakuonyesha magari makubwa, atakuonyesha mashamba, atakuonyesha mimea, asema hivi vyote ni vyangu, ila ukubali tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuja wakati umeshiba, hata kuja wakati una chakula, hata kuja wakati uko na mali, atakuja wakati hauna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ataiba uzaliwa wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataiba uzaliwa wako wa kwanza, wewe mwokovu. Ulipomkubali Kristo ukazaliwa na ukawa mwana. Hajasema ya kwamba ukazaliwa na ukawa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome maandiko kidogo. Tusisome hiyo iko wapi? Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Alafu Mwanzo 4:11. Mwanzo 3:17. Genesis 3:17.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Inasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiyale, Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu na utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbi utarudi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hiyo laana, na ndipo nakwambia kwamba unahitaji kudai mzaliwa wako wa kwanza. Hapo ndipo Adamu alipolaaniwa, na ndipo tunaamini ya kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida, kwa sababu wewe uko katika Kristo, wewe ni mzaliwa wa kwanza, umepokea uzima wa milele, haifai uogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndipo nataka ujue ya kwamba kuanzia mwanzo mzaliwa wa kwanza alipotenda dhambi akabeba laana ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma 4:11. Mwanzo 4:11.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, wakati Adamu alipewa hiyo laana hakutubu, na ndipo anapozaa mtoto wa kwanza pia anafuatana na hiyo laana, na hiyo laana inamkula mpaka yeye mwenyewe anashindwa niichukue vipi. Akamlilia Mungu, na ndipo Mungu akamweka mark. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka uelewe kabisa ya kwamba ukiwa mzaliwa wa kwanza unahitaji kudai haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Mwanzo 25 22 to 23. Au umechoka?
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 22 hadi 23. 22 inasema, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Haleluya. 28 1 2.
Mwanzo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi pili. Mstari wa kwanza yasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka uende Padanara.
28 28. Mwanzo 28. Haya. Okay, sawa.
Mwanzo 28 sura ya kwanza Mstari wa kwanza hadi pili nasema, basi Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani, ondoka uende Padanaramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaka akatoa sasa mwelekeo wake akaweka kwa kijana yake ambaye amembariki, ambaye anaendeleza uzao wake. Na ukiangalia kabisa katika uzaliwa wa kwanza ukawa unakuwa attacked all the time. Uzaliwa wa kwanza wa Mungu ukawa na attack, kwa sababu ukiona ukipata ukisoma kitabu Yakobo alifika pahali lile taifa ambalo Mungu alielezea Rebeka ya kwamba hii taifa ndogo litakuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Mwanzo 49:3-4. 49. Kama nataka uelewe, usije ukasema ya kwamba mambo haya kwa nini yananipata, ukatafuta suluhisho kwa giza badala ya kutafuta suluhisho kwa Mungu.
Mwanzo sura ya 49 mstari wa 3 inasema, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Endelea tu kidogo, ufike kwa Yuda.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Mstari wa 8, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu, umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yuda ndiyo kunapatikana, katika lineage ya Yuda ndio kunapatikana yule mtoto aliyezaliwa na kalelewa, alilelewa katika ile njia ya ile lineage ya Yuda. Na hapo yalipokuwa yananenwa na Yakobo, alikuwa ananena juu ya watoto wake. Dhambi inaweza ikafanya ukakosa uzaliwa wako wa kwanza. Kutenda dhambi bila kutubu inaweza ikasababisha ukakosa yule uzaliwa. Na ndipo naona ya kwamba Rubeni alipotenda dhambi, baba yake ambaye ni Yakobo katika uzee wake aliachilia laana juu yake. Ndiyo alikuwa mkubwa, ndiye alikuwa ndiye mwenye nguvu, ndiye alikuwa ndiye mwenye urithi wa duniani, lakini kwa sababu ya dhambi akakosa nafasi ya ufalme, akakosa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati baba yake Aliondoka kidogo, huyu kijana akatenda dhambi, na ndipo ilipofika wakati wa baraka akapokea laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mzaliwa wa kwanza unahitaji kupambana. Ukiwa mzaliwa wa kwanza unahitaji kudai. Unajua wengine watasema mzaliwa wa kwanza ni gani? Labda mzaliwa wa kwanza kuzaliwa kwako. Mzaliwa wa kwanza unapookoka, unapomkubali Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, unabadilika kuwa mtu, unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wengi atajiuliza, tangu nilipookoka napitia shida. Kwa nini nipitie shida na mimi nimeokoka? Ni ndivyo, wazaliwa wa kwanza ndio walipigwa, ndio walitafutwa na shetani. Na ukitaka kujua wakati Yesu Kristo anapozaliwa, Herode alitafuta mmalize. Na ukitaka kujua wakati Yesu Kristo anaanza ministry yake, alipoenda kufunga siku 40, shetani alitafuta njia ya kumpokonya ule uzaliwa wa kwanza. Na ndipo nataka nikuambia kwamba kukomboa uzaliwa wa kwanza haukuja kwa njia iliyo rahisi. Kukomboa uzaliwa wa kwanza haukuja kwa kupembeleza, ulikuja kwa ujasiri, ulikuja kwa neno la Mungu, ulikuja kwa maandiko, ulikuja kwa msingi ulio bora. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo uzaliwa wa kwanza lazima upiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigania uzaliwa wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Usitafute suluhisho kwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Giza lilienuka. Alitafuta Yesu Kristo kwa njia nyingi, na yeye alitoka kwa njia ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma hiyo Yohana 3:16. Endelea hapo utaona. Najua ya Biblia haizeeki. Tunasema ati Biblia ni kitabu cha story. Hapana, inaongea kwa wakati ule ule na wakati huu na wakati ule na wakati ujao.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hiyo ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo ni nuru, lakini wengi wamekataa uzaliwa wa kwanza, wanapenda ulimwengu. Na Biblia inasema ya kwamba wanaofuata giza washahukumiwa. Kwa hivyo wewe ni uamue udumu katika nuru, uone uzima wa milele. Sisemi ya kwamba ukiwa mzaliwa wa kwanza hutajaribiwa, sababu tumeona waliokuwa wazaliwa wa kwanza walijaribiwa na wakaanguka, na yule mmoja aliyejaribiwa akashinda ni Yesu Kristo peke yake. Wazaliwa wote wa kwanza, manabii na wote waliotangulia, waliopakwa mafuta, waliofanya chote, walitenda dhambi, ule wakaanguka, lakini Yesu Kristo peke yake ndiye alishinda. Na kwa hivyo kama aliposhinda, unapomkubali na ukubali yeye tu, utapata.
Kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni nuru iliyokuja na nuru ndiyo iko, lakini pia kuna giza. Lakini wengi wameamua kufuata giza, na ndipo tunahitaji kuomba sana, tunahitaji kumlilia Mungu, suluhisho zipatikane kwa giza katika mambo yanayotatiza ulimwengu, bali suluhisho ipatikane kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamaanisha ya kwamba wanaomkufuru wakisema ya kwamba Mungu hayuko, wasiwe ndio wanaleta suluhisho, bali wanaomkubali Mungu ndio wawe wa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kazi yetu ni kuomba, kwa sababu lazima itokee. Ni kuomba kuchelewesha giza kujienua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo wanasema ya kwamba watakaovumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Sasa inamaanisha kwamba utazaliwa mzaliwa wa kwanza, lakini usipochunga unaweza toka kwa njia usikamilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa unahitaji kudai mzaliwa wako, kwa sababu unaweza ukapokonywa na Esau, unaweza ukapokonywa na Shetani, kwa sababu yeye amejihami, yeye anatafuta, amefanya mkataba, amefanya maagano, anatafuta na ako na wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka uelewe, usikae katika njia ya kuchanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma Warumi 5:8. Warumi 5:8. Paulo anawaelezea habari hii, anawaelezea Warumi habari njema ya Kristo. Warumi 5:8.
Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 anasema, bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiishi kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo anawaelezea Warumi, nawaambia kwamba kukombolewa kwetu, sababu huyo mwana alikuwa ni mwana wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.